Tumai mtazamaji umekuwa na mchana mwema wa tarehe 11 mwezi wa Januari mwaka huu mpya 2024. Ni mengi tu ambayo yamekuwa yakitukia ndani ya nchi ya Kenya mtazamaji, katika gatuzi zote, na nimefika hapa kukutaarifu haya ambayo yamekuwa yakitukia, na hizi ndizo baadhi yaliyomo. Yaliyomo kwenye Look Up taarifa. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi apongeza DCI na KRA baada ya kupata maziwa gushi ya takribani shilingi milioni 150. Idara ya uhamiaji yakagua mfumo mpya kuwatambua wageni kutoka nje baada ya kutoa vikwazo vya visa. Rais William Ruto ahoji kuwa sharti atawajibikia kikamilifu kutimiza ahadi zake. Na dereva wa basi lililosababisha vifo vya watu 15 ashtakiwa na mashtaka 15 ya mauaji. Na mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Waweza kuandamana nasi hadi tamati kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni YouTube, ukurasa wetu wa Facebook au pia X. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Maafisa kutoka idara ya upelelezi wa jinai DCI na mamlaka ya kukusanya ushuru nchini wamenasa zaidi ya magunia takribani 1000 maziwa gushi ya unga jijini Nairobi. Maziwa hayo gushi ya unga yenye thamani ya shilingi milioni 150 yamegharimu serikali hasara ya mamilioni ya fedha kupitia ushuru. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amedokeza kuwa bidhaa hiyo iliwasili nchini kwa njia isiyo halali. Ian Kitani na taarifa kamili.
We have a consignment worth 150 million shillings. Milioni 150 worth of products that have come into the country illegally. What that means is that KRA or government of Kenya, because these items have not been levied, hii mzigo KRA ama serikali ya Kenya inapoteza milioni 50 kwa kondi. Kondi ambayo sisi sote tunajaribu kuokota ili tuweze kujitegemea kama Wakenya, ili tuweze kupeana huduma kwa Wakenya. I'm simply saying this because it is a simple demonstration of the serious effects of the kind of threat the country is faced with when these unscrupulous, criminal minded traders pose to this country. But even beyond that, what are we saying? We are saying ile maziwa imeletwa hapa sababu haijakaguliwa vizuri, haijulikani imetoka wapi, na mumeona hapa. Inamaanisha ya kwamba hata afya yetu kama Wakenya, ile wale wangekunywa maziwa haya basi ingewapea ama ingekuwa na madhara mingi kwa afya ya watu wetu.
Kwingineko mtazamaji, Kenya imepokea zaidi ya wageni wapatao 32,000 tangu utekelezaji wa kuondolea visa raia wa nchi mbalimbali duniani wanaoingia taifa la Kenya, huku maombi 110 ya wageni wanaotaka kusafiri nchini yakikataliwa kwa misingi kuwa haijafikia viwango ambavyo vimewekwa na idara ya uhamiaji. Mevin Getembe na maelezo zaidi.
Huku utekelezaji wa sera ya kuwaondolea visa raia wa nchi mbalimbali duniani wanaoingia Kenya, Kenya imepokea zaidi ya wageni 32,000 tangu utekelezaji wa kuondolea visa raia. Hata hivyo, maombi 110 ya wageni wanaotaka kusafiri nchini yakikataliwa kwa misingi kuwa haijafikia viwango vilivyowekwa na idara ya uhamiaji, hasa masuala ya usalama.
Akikagua utaratibu wa kuingia nchini kwenye mpangilio mpya, Katibu Mkuu Idara ya Uhamiaji na Huduma za Raia Julius Bitok amesema kuwa wageni wanaosafiri nchini wameongezeka maradufu. Mujibu wa Bitok, utaratibu mpya wa usafiri ni kwamba wageni wanaoingia Kenya watahitajika kupata idhini ya kielektroniki ya kuingia Kenya itakayogharimu dola 30 za Kimarekani, shilingi 4600 pesa taslim za Kenya. Na pindi tu anapowasili nchini, basi anafaa kujiwasilisha mbele ya afisa wa uhamiaji akiwa na pasipoti yake ya kusafiri au hati nyingine halali itakayotumika kwa angalau miezi 6. Atahitajika kuwasilisha data za kidijitali kisha kukaguliwa kwa visa ya kielektroniki kwa kategoria 2. Msafiri atahitajika kutoa ushahidi wa kifedha, kwani msafiri sharti awe na fedha za kutosha kugharamikia mahitaji yake. Kisha atahitajika kuwasilisha anwani ya mpokezi wake ama uhifadhi wa hoteli na kisha ratibu ya safari akiwa Kenya. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Naam, asante sana Getembe. Tukisonga mbele mtazamaji, Clement Kiarie, dereva wa basi lililohusika katika ajali mbaya huko Twins Bridge katika barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret iliyosababisha vifo vya watu 15, amefikishwa mahakamani hii leo ambapo anakabiliwa na mashtaka 15 ya mauaji miongoni mwa mengine na kupatiwa dhamana ya shilingi milioni 1. Martin Macharia na maelezo zaidi.
Causing death by dangerous driving, contrary to section 46 of the Traffic Act, Cap 403 laws of Kenya.
Akihojiwa mbele ya hakimu Daisy Mose, Kiarie alikana mashtaka yote yaliyowekwa dhidi yake ikiwa ni pamoja na mashtaka 15 ya kusababisha vifo, kuendesha gari kiholela, kukiuka sheria ya bima na kubeba abiria bila bima. Tukio hili lilitokea Januari 9. Kiarie alikuwa amebeba abiria wapatao 41 aliposababisha ajali na matwana iliyosababisha vifo vya watu 15 katika barabara Eldoret kuelekea Nakuru.
The particulars of the offense are on the 9th day of January 2024 at about 024 hours at Twins Bridge area along Eldoret Nakuru Road in Kuresoi North Sub-County within Nakuru County, being the driver of a motor vehicle registration number 6885AK05 Max Man Bus, did drive the said motor vehicle along the said public road in a manner which was dangerous to the public.
Licha ya kuachiliwa kwa dhamana, hakimu Daisy Mose ameamuru kwamba Kiarie kuendelea kupokea matibabu kufuatia majeruhi aliyokuwa nayo. Kesi ya Clement Kiarie itasikilizwa tena tarehe 29 mwezi huu wa Januari.
The matter will be mentioned on the 29th of January this year before court number 1 for pretrial directions, and the accused is given a bond of 1 million shillings with 2 sureties of a similar amount, and then is to be taken for treatment because I can see he's visibly injured and is in pain.
Martin Macharia, Look Up TV.
Rais William Ruto amedokeza kuwa donda sugu nchini ni jinsi taifa la Kenya limesombwa na madeni. Akizungumza katika hafla ya kupatana na wawakilishi wadi pamoja na viongozi wa Jubilee kaunti ya Nakuru, Ruto amesema kuwa ili kuwepo na maendeleo nchini, taifa hili lazima litumie rasilimali zake. Isitoshe, viongozi mbalimbali wamejitokeza kumuunga mkono katika kuleta maendeleo nchini.
I hear many people say, oh, kuna shida mingi, kuna problem nyingi. The only problem we have in Kenya ni madeni. That's the only problem. And that is what has hit my head. Mtu asikudanganye ati you can build a country kutumia madeni, pesa ya watu wengine. We have to build our own resources.
I am 100% brave, and I know Your Excellency, and I'm convinced that when you work together with His Excellency, also your Deputy President and your team of the executive, we know this country we will go very far. Mambo inaweza kuwa magumu leo, lakini kesho maneno itakuwa sawa.
Mimi naona kuna mwangaza, kuna kitu ambaye Ruto anaona mbali, lakini sisi hatuoni. Unajua wananchi wakati wana kitu wanafikirianga tu tunamalizwa, lakini akona nia ya kusaidia sisi. So tupatie nafasi wa Kenya na sisi. Baada ya miaka 2-3 tutaona mabadiliko kwa hii nchi.
Kule Samburu for us to be fighting na kupigania siasa, tumesema tuta support government agenda kule county.
I want to assure you, Your Excellency, I will be on the front line in 2027 to make sure that we take you back to State House, because you will have transformed our country, and it is not just alone. We will come with our team. Jubilee will be part of you, Your Excellency, and you're not just saying Then, in county assemblies, we make sure that, and I'm happy that you have been working with the government.
And Your Excellency, we want to encourage you. We want to encourage you that you are on the right path and just remain focused. Don't allow this noise to sway your thinking.
Naam, kwingineko mtazamaji, Rais William Ruto ameweka bayana uongozi wake umesimama imara kutekeleza ahadi zote alizotoa kwa wananchi kabla ya kuchukua hatamu za uongozi. Rais ambaye alizungumza katika ziara ya maendeleo kaunti ya Nyandarua alipozindua ujenzi wa barabara ya Bolman kwa Mumbi, amesema ataendelea kuwafaidi wakulima kuzalisha chakula cha kutosha. Henry Tende na taarifa hii kwa kina.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mara nyingine kiongozi wa taifa Rais William Ruto akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua walitua kaunti ya Nyandarua kwa ziara ya maendeleo. Ziara ya leo ikiwa na habari njema kwa wakazi wa kaunti hii. Barabara hii ya Boiman hadi kwa Mumbi ambayo imetatiza shughuli za usafiri wa abiria na bidhaa sasa itapata sura mpya baada ya rais kuzindua ujenzi wa kuiweka lami. Ni katika uzinduzi huu ambapo Rais Ruto amekariri licha ya vikwazo vya mahakama dhidi ya miradi ya serikali hatakosa mwelekeo katika kutimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya kabla ya kushinda urais wa mwaka jana. Rais akilenga sekta ya uzalishaji na kutangaza serikali itaimarisha mapato wanayolipwa wakulima wa maziwa nchini.
Kuanzia mwezi wa tatu tunarudisha ile bei ya maziwa ambayo ilikuwa imerudi chini karibu shilingi 30, sasa tunarudisha shilingi 50 kwa kila lita. Nimesema shilingi ngapi? Nimesema shilingi ngapi? 50 kwa lita moja kuanzia tarehe 1 mwezi wa tatu tunaweka bei hiyo na KCC.
Ili kufanikisha malipo hayo, serikali itaongeza kiwango cha fedha inayotoa kwa kampuni ya wakulima wa maziwa ya KCC kuhakikisha wakulima hao wananufaika kutokana na jasho lao.
Hii pesa ya maziwa sana sana inachelewa. Unangoja miezi miwili bado haijalipwa. Si ni kweli? Sasa nimekubaliana na watu wa KCC ya kwamba maziwa ilipwe kama mshahara. Si mshahara inalipwa mwisho wa mwezi ikiisha? Kuna mtu anaambiwa ngojea. Sasa tumekubaliana mwisho wa mwezi mpaka mwezi wa saba maziwa inalipwa mwisho wa mwezi. Hakuna mambo ya kungojea siku hiyo ingine. Na kama kwa sababu watahitaji msaada wa serikali, nitaweka pesa ya serikali kuhakikisha hiyo inafanyika.
Kaunti ya Nyandarua nayo ikipewa sababu ya kutabasamu, rais akitangaza serikali yake itawekeza kima cha shilingi bilioni 1.1 katika mradi wa kusambaza umeme kwa wakazi.
Hapa Nyandarua tumetafuta shilingi bilioni 1 na laki moja ya mambo ya stima ya Nyandarua. So tayari we have 1.1 billion shillings ya mwaka huu ya kupanga mambo ya stima hapa. Hatutaweza kukamilisha everywhere, lakini tutaweka a 3-year program. Mwaka huu 1.1 billion, mwaka ujao na huyo mwaka ingine, ndio tuweze kusukuma stima iweze kufika kwa wananchi wengi.
Rais wetu, tunataka kukuhakikishia wewe panga kazi yako. Wenye kukuchagua ni hawa, na hawa wanajua uko na mpango na wanakuvumilia. Si ni pole pole? Unajua rais amekuta Kenya imefilisika. Na mimi nilisema pale Kasarani, wakasema mimi ni mjeuri. Nikasema tumekuta store, hata panya ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Sasa huyu rais ameanza chodo mpya na ameanza kupanga Kenya pole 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 vile Mwai Kibaki alipanga. Sasa umeona barabara ndio hii.
Henry Tenda Nyula, Look Up TV.
Naam, asante sana Tende. Tukisonga mbele mtazamaji, ni afueni kwa zaidi ya wanafunzi 100 katika eneo bunge la Naivasha kaunti ya Nakuru baada ya kupokea ufadhili wa elimu katika shule za sekondari. Hata hivyo mtazamaji, huenda ndoto za wanafunzi wengi haswa wanaotoka katika familia ambazo hazijiwezi zikakosa kutimia baada ya kukosa karo.
Mamia ya wanafunzi wanaopania kujiunga na shule za upili wanaishi kwa hofu ya kukosa kujiunga na shule za sekondari kutokana na kukosa karo baada ya kukosa kufaidika na mpango wa ufadhili ambao umezinduliwa na mbunge wa Naivasha Jane Kihara.
Have been given a 4-year scholarship is a relief for us as leaders, as parents, and even for themselves. So this is where we are. 1,015 were interviewed, but the shortlisted 274.
What we have here is 115. Those have been now given full scholarship.
Kulingana na mbunge Jane Kihara, familia nyingi zinazotoka eneo hilo zinaishi katika hali ya umaskini, hivyo basi wanahitaji kusaidiwa ili kuwezesha wanao kupata elimu.
We know there is some little money, I think 10 billion that was released yesterday. And we were told by the end of this week you should be receiving at least the bursary kit.
Judith Akoth ni mzazi ambaye amebahatika kunufaika na mpango huo ambao utagharamia masomo ya wanafunzi walioteuliwa kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne.
Shukuru sana kwa nafasi hii ambaye tumeheshimika tukapata nafasi ya watoto wetu kusoma. Tulikuwa tumekosa tumaini, lakini Mungu ametuonekania, watoto wetu wamepata nafasi ya masomo.
Aidha, wanafunzi ambao wamenufaika kutokana na mpango huo wametoa shukrani huku wakisema kuwa hii ni njia moja ambayo itawasaidia kuboresha maisha yao ya usoni.
Ningependa tu kuwahimiza wanafunzi wenzangu, tukienda kule shule ya upili tuweze kujitahidi to make sure results ambazo tutakuwa tukizileta hapa zitakuwa za kufurahisha, na kwa miaka zijazo ni sisi tutakuwa tukipeana scholarship hii.
Naivasha hujulikana kama kivutio cha watalii nchini huku ikisaidia pakubwa katika kuongeza pato la kitaifa, ila bado inakumbwa na changamoto si haba. Wito umetolewa kwa wahisani kujitokeza ili kusaidia wanafunzi wasiojiweza kuendeleza masomo yao. Beatrice Ilavonga, Look Up TV.
Na mtazamaji, na kufikia hapo na kwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini usibanduke hapo ulipo, maana nitakuwa narejea na taarifa nyingine.
What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Hetia Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1000, wewe unaingia kwa promotion ya chota kuchota na Hetia Supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Hetia Supermarket. Iliyo
Nimeshinda. Fridge ni yangu.
Mwana tata Kitoko. Hey, wewe na umeshinda
nini? Hii yote. Hamsa. Wa bana lala.
Karibu ndani ya Hetia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa.
Wasuko wanasema nini?
Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini?
Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota Kuchota imethaminiwa na Khetias, Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clovers Food Products, Velvex, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Master Chef, Toilex, Coolsim, Mika, Wash Ultra, Philos, Prestol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Arimis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Elbins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la Chota Kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024.
Hetia Supermarket, a world of choice.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today or email us on sales@lookuptv.co.ke.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kupokea moja kwa moja taarifa za runinga ya Look Up. Sasa turejee jijini. Gavana wa kaunti hii Johnson Sakaja hii leo amezindua awamu ya pili ya mradi wa lishe almaarufu Dishi na Kaunti kwa wanafunzi wa shule za msingi katika kaunti ya Nairobi. Mradi huu unalenga kufaidi zaidi ya wanafunzi 180,000 kwa kusambaziwa chakula katika baadhi ya shule haswa katika mitaa ya mabanda. Stanley Lugaria na maelezo zaidi.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja hii leo amezindua rasmi awamu ya pili ya mradi wa dishi na kaunti kwa wanafunzi katika maeneo ya Mukuru kwa Njenga na Ruben, lengo kuu likiwa ni kuongeza idadi ya jikoni za pamoja hadi 2 ili kufanikisha usambazwaji wa haraka wa chakula kwenye shule.
We have rolled out the second phase of the feeding program, where now we have 180,000 children targeted to eat. Many are still streaming into the schools. The schools are not all at 100%, but we've seen an uptake. There are very many new registrations in our schools. The program will eventually get to a quarter of a million children. Last time it was 80,000. We finished 10 kitchens and now it is 180,000.
Akifika katika shule ya msingi ya Kwa Njenga baada ya kuhudhuria chamcha na wanafunzi wa IAF Ruben, Sakaja alielezea matumaini ya mafanikio ya awamu ya pili ya mradi huo unaolenga wanafunzi zaidi ya 180,000 wanaoishi katika mitaa ya mabanda baada ya kukamilika Desemba kwa awamu ya kwanza iliyowafaidi zaidi ya wanafunzi 87,000. Sakaja amedokeza kuongeza idadi ya jikoni hadi 17 kutoka 10.
184. And so we are building another 7 kitchens across Nairobi in the constituencies that didn't have, which is Lang'ata, Kamkunji, Embakasi East, Embakasi North, Embakasi West, as well as Starehe we already have, Mathare constituency. So 7 constituencies, and also Dagoretti South will also have an additional kitchen.
Mradi huo wa gavana, hata licha ya kukumbwa na pingamizi si haba, unadai kuongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule kutoka katika mitaa ya mabanda kufuatia ukosefu wa lishe, akiwataka wadau zaidi kujiunga kufanikisha mradi huo.
It has been globally acclaimed. Just the other month I was in Paris at the School Meals Coalition, where the World Food Program now wants to copy our model, to use this model for the whole of Africa, where you have a central kitchen, it's a hub and spoke model, and that kitchen serves schools around it, instead of giving every school kitchens.
Gavana pia ameashiria kuwa serikali ya kaunti ya Nairobi na ile ya kitaifa zinapania kushirikiana katika ujenzi wa kuongeza idadi ya madarasa kwa idadi kubwa ya wanafunzi.
Now, because of that, we embarked on a program together with the president where we're building 5,000 classrooms in Nairobi over the next 3 years. We are starting with our 500 as a county, and the national government is doing 1,500.
Hapa katika shule Mukuru kwa Njenga, gavana ameahidi kuwa mradi wake wa kugawa chakula katika mashule utaendelea, na sasa anawataka wadau kuingilia kati ndiposa kuipiga jeki mradi mzima. Stanley Lugarea, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji, saa kwenye spoti, mkewe naibu rais Dorcas Rigathi Gachagua amezindua mashindano ya soka ya kusaidia vijana waliojikwamua kutoka kwa utumizi wa dawa za kulevya. Mashindano hayo yataandaliwa kote nchini kwa minajili ya kusaidia vijana kutojihusisha na utumizi wa dawa za kulevya.
Ambao yule ametoka amereform anaingia kwa hiyo. Na hiyo nitakuwa ninaiangalia na macho yangu mawili.
Nikiwa kama mzazi, kijana wangu alikuwa amelewa mpaka nilikuwa nimerusha mikono, lakini tangu uanze huu mradi, hata nikikupea huyo kijana utachukua tu. Amekuwa smart na nashukuru Mungu sababu nilikuwa nimekosa hope kabisa kwa huyo kijana, na nilikuwa nimekosa hope, na ni kijana mdogo 22 years.
If we look around and we see, we can tell there is something, there is an error, and there is a mistake that happened within the communities, and that's why we have men who we need to rehabilitate.
Kwingineko mtazamaji, wanamvinyo Tusker FC wameendeleza mazoezi tayari kwa mchuano dhidi ya Batoto ba Mungu Sofapaka siku ya Jumapili. Tusker ambao wameshinda taji la FKF mara 13 wanashikilia nafasi ya 5 na alama 28.
Naye nahodha wa timu ya taifa ya raga ya kinadada Lionesses Grace Okulu ana matumaini sufufu kuwa kikosi cha Kenya kitatoa ushindi kwenye msururu wa raga wa Dubai wikendi hii. Kenya itaanza kampeni yao dhidi ya China na kisha kukabana koo na Czechia kabla ya kumaliza udhia dhidi ya Mexico. Lionesses walifeli kufuzu mashindano ya Olimpiki ya mwaka huu nchini Paris, Ufaransa.
Hi, my name is Grace Adhiambo, Kenya Lionesses captain. We are here in Dubai ahead of our first Challenger Series leg, and our preparation have been really well. We went to St. Andrews Tourist for a camp, and we have been working really a lot on breakdowns, defense, attacks, and even our lineouts and scrums. And the ladies are ready for the first Challenger Series leg. And our main focus and our main goal for this Challenger Series is to top the leg, of which I know the girls are capable of doing it. And all of you back home, just to root for us and support us. Thank you.
Na mtazamaji, na zimekuwa dakika 25 za kukupasha ambayo imekuwa yakijiri ndani na nje ya nchi ya Kenya. Naona arafa zenu zinaendelea kumiminika hapa. Naomba niwatambue wawili watatu kabla sijaondoka. Johnny Johnson Folin anasema work for Kenyans, uchaguzi iliisha kitambo. Ni mmoja wa watazamaji wetu. Dennis Onsongo anasema anatazama moja kwa moja. Pia kuna Eddie Musikoe, Wilba Mainya na Babylon Kenya, Tom Muyaka na mwingine hapa anasema anatazama moja kwa moja kutoka Laikipia ni Ashley kama kawaida. Halafu kuna Jean Mbeta, Steven Maina na Joash Obonyo. Basi mtazamaji, zangu ni shukrani za dhati kwa kuungana nasi, na huu ndio mwisho wa taarifa zetu. Jina langu ni Ruga Eval, hadi siku nyingine panapo majaliwa, alamsiki.